Mtazamaji, nyuma yangu ni chumba ambacho kimetumika ama chumba ambacho marehemu walikuwa wamelala. Na mwanzo ama awali nyumba hii ilikuwa na watu, lakini sasa hivi ni ukimya mtawalia. Sasa ninakutoa hapa katika dirisha hili na kusogeza kwa kupeleka mpaka eneo la mlango ilivyo. Hali halisi iko hivi. Nyumba imepigwa kufuli, hakuna chochote ambacho kinaendelea, na hii inatoa nafasi pia kwa jeshi la polisi kuendelea na uchunguzi wake na kuja na ripoti ambayo bila shaka wengi wanatamani kusikia na kuona chanzo hasa ni nini ambacho kimesababisha vifo vya wapendwa hawa. Na sasa hivi ni karibu mida ya saa 4:30 za usiku. Kwa hiyo twende tukasikilize mashuhuda ambao wanatoa ushuhuda wao kuhusu kile ambacho wamekiona ama kuweza kukisikia. Mimi ni Ronald Sonyo, hii ni TMC News.
Mimi naitwa Victor Laswai, naishi Nala Segu. Ni jirani wa huyu mama aliyepata tukio lililotokea hapo. Sasa mimi nilikuwa muda wa saa 8, saa 9, saa 8 kuelekea saa 9 niliitwa na jirani. Akaniambia, baba Kevi, mbona huyu jirani hapa watoto wake leo siwaoni kuja kucheza kwangu? Nikasema hebu tujaribu kuchungulia ndani kuna kitu gani? Kuja kuchungulia ndani tukaona dada wa kazi amelala kifudifudi. Sasa nikamwambia huyu dada inawezekana labda atakuwa amepata shida huyu. Hebu tujaribu kunani, kwa sababu tuliona amelala chini alafu kuna mchirizi ya damu ambayo imetoka kama jikoni kule kuja sebuleni. Hebu ngoja tujaribu kumuita mwenyekiti aje aangalie. Mwenyekiti baada ya kuja naye akashuhudia pale kwenye dirisha pale, akaona mtu kweli amelala chini. Sasa nilipozunguka nyuma ya nyumba nikaona kama madirisha yana masinzi hivi ya kama vile nyumba imeungua. Tukaulizana tukasema pale nyumba itakuwa imeungua. Hebu tufanye mpango tuvunje, au kuna mtoto alikuwa ndani ambaye hajapata shida, mdogo mdogo tu kama miaka 4 5 hivi. Tukamuita akawa anaitikia. Karen, hebu muite dada yako. Dada, subutu kuja kumuita. Akasema subutu kuja kumuita. Sasa tukasema tufanyeje? Bahati nzuri yule mtoto akapata ujasiri akaja akafungua ule mlango baada ya kuona ufunguo sasa walikuwa wameuweka. Kwa amefungua ule mlango. Baada ya kufungua ule mlango ule mtoto akatoka akaenda kwa jirani kwenda kupewa chakula kwa sababu alikuwa bado ana njaa. Wakaenda kumpa chakula. Sasa tukamuuliza mama yuko wapi? Yaani pale pale kwenye dirisha tu, mama yuko wapi? Mama ameenda mjini. Mama ameenda mjini. Sasa baada kama nusu saa hivi mimi nikawa nimerudi nyumbani chapu kwa sababu watoto wangu nao nilikuwa nimewaacha nyumbani. Nikasema ngoja nikaangalie kwanza wale watoto chapu. Alafu nikimaliza nirudi nije niangalie niendelee kuchunguza ni kitu gani. Sasa baada ya kurudi mara ya pili tukamsikia mama anaongea ndani kule. Sasa yule mama inaonekana naye alipigwa, akawa yuko kwenye hali mbaya. Kwa hiyo hakuweza kuongea kwa muda ule ambao nimeenda mara ya kwanza. Kwa akawa naye amepata nguvu, amekuja maeneo ya sebuleni. Tukawa tunamuuliza mama Karen, vipi? Mbona dada yako na ni mtoto wako wa kazi amelala hapo chini, mbona tunamuita haitiki kwa nini? Akawa hajitambua, anasema tu yuko wapi, yuko wapi? Yuko wapi? Tukamwambia huyo hapo muoni? Simuoni, yuko wapi? Tukasema huyu mama naye labda ana shida. Sasa baada ya mwenyekiti kuja ikabidi tufanye mpango wa kufanya nini? Kumchukua yule mama apelekwe wapi? Hospitalini. Sababu hali yake kidogo ilikuwa sio nzuri. Baada ya kupelekwa hospitalini ilikuwa ni muda saa 11 hivi. Akapelekwa hospitalini ya kata, na hospitali iko hapo zahanati. Zahanati pale akamwambia anatakiwa apelekwe mjini kwa sababu inaonekana ana sehemu ambazo amepigwa pigwa huku kichwani, wampeleke hospitali kubwa. Sasa tubaki pale tukaanza bahati nzuri askari walikuja wakawa wamekuja kufanya kazi yao ya upelelezi na nini. Tumehojiwa sana pale. Basi wakachukua ile miili wakaipeleka hospitalini. Lakini baba mwenye nyumba naye bahati nzuri alikuwa Singida, tumempigia simu akawa naye amekuja, naye ameenda hospitali nani wameenda na polisi.
Jinsia gani?
Miili ilikuwa ni watoto wawili, moja wote wa kike. Wote ni wa kike. Alafu hebu mmoja sina, unajua juzi walikuwa na graduation. Walikuwa na graduation ya mtoto alimaliza darasa la 7. Lakini katika huyo mtoto, watoto huyo mama ambaye mimi nawajua ni wawili. Pamoja na huyo mfanyakazi anakuwa ni watatu. Lakini huyo katika kuungua sasa pale, walioungua ni wa huyo mama mmoja ambaye alimaliza shule juzi na huyo mdogo ambaye ameungua sijamjua huyo mtoto ni wa nani. Kwa sababu yule mwingine ambaye ni wa huyo mama ndiye amenusurika. Lakini na huyo dada wa kazi sasa ndio wamefariki. Kwa hiyo ni wa mmoja wa kike, yaani wote ni wa kike. Ila mmoja ndio sijajua, ni sina uhakika sasa kama ni wa kike au wa kiume. Huyo ambaye ni alikuja kulala kwa ajili ya hiyo graduation. Baada ya kumaliza graduation akawa amelala pale. Ila labda hajachukuliwa na ndugu yake au sijajua. Miili miwili imeungua, yani huwezi kuitambua. Imeungua kabisa, imekuwa mkaa. Yaani unaona tu ni kama ni gogo unaona kile kichwa, unaona mwili wa hapa na miguu basi.
Naitwa Bauba Mrs. Ali. Sisi tumefuatwa hapa kutangaziwa na majirani zetu, tumekuja kuitwa kwenye saa 9:30. Ndo tukakimbia hapo. Toka muda huo mpaka saa 3, mpaka 3 hivi na robo walivyoondoka na maiti ndo tumerudi nyumbani. Sisi kama wakazi wa huko Nala, na sisi pia ni wageni huku pia, tumepata hofu kubwa sana kwa hili tukio la hapo la jirani yetu. Yaani sijui hata itakuwaje, manake kila mmoja sasa hivi anaogopa, hata mtu akigonga tu mlango hivi kidogo unaogopa. Huku hatuna kituo cha polisi, ni mbali sana na mjini, hatuna zahanati, ni mbali sana na mjini. Kwa hiyo ni hivyo, bado tuko kwenye hofu kubwa na hatujui kinachoendelea, kwa sababu tukio lilofanyika hapo ni kubwa sana, tumeogopa mno, watoto wamekufa mpaka hata huwezi kuwajua sura zao, wamechomwa moto kwenye godoro na mdada wa kazi na huyo jirani yetu, na huyo jirani yetu pia ana hali mbaya, yuko general kapelekwa. Umeona? Kwa hiyo tuna hofu sana, hatuna raha, hatuna amani na sijui usiku wa leo tunalalaje, maanake tunalala na hofu.
Mimi naitwa Bwana Ali Mohamed Labri, ni mkazi wa hii Nala Segu Bwawani. Hapa limetokea tukio ambalo limetupa taharuki kubwa kwa sisi wakazi wa hapa. Kuna jirani yetu hapa mmoja, inasemekana imefanyika tukio, wameuawa watu watatu na mwingine inasemekana yuko mahututi, amewaishwa hospitalini kwa ajili ya matibabu, na inasemekana watoto wawili wamechomwa moto na mdada mmoja amepigwa na kuvuja damu, amefariki humo ndani. Kwa mahusiano huku sehemu yetu ilikuwa tu na amani nzuri, lakini sasa tulikuwa tunasikia tu hayo matukio kwa sehemu nyingine huko, lakini imetushtusha sisi kwa wakazi wa Nala huku sasa hivi imefikia mtaani kwetu, kwa sababu huyu mkazi wa hapa inasemekana yeye anafanya kazi huko Singida nini, kwa hiyo hapa ilikuwa iko familia yake, kwa hiyo mara nyingi anakuwa yeye sio mtu wa kuja tu na kuondoka. Mashaka yamekuwa makubwa sana na hofu imezidi kutanda kwa sababu wananchi wengi wameshtushwa na hili tukio, na huku kwetu sasa pako mbali kidogo, kilomita kama 17 kufika mjini. Kwa hiyo kituo cha polisi tunategemea kule mjini, kwa hiyo changamoto kama hizo zinatakiwa zifanyiwe kazi.